Ukimtazama Jean Baleke ni mchezaji ambaye namna ambavyo anacheza unamuona kabisa huyu ana uchu na anatamani kufunga. Wakati mwingine matendo ambayo anayafanya uwanjani yanapelekea kutokana na ile hali ya kutaka kufunga haraka. Pengine wewe kama kocha kukutana na mchezaji wa namna hiyo, ni vitu gani ambavyo unakuwa unamuelekeza na kumwambia ili awe sawa?
Yes, kwanza kuna training ziko aina tatu. Kuna training kwa maana mafunzo ya utimamu wa mwili, kuna mafunzo ya mbinu na ufundi, tactical and techniques, lakini mwisho wa siku ni kisaikolojia. Kuna eneo nitamfundisha kwanza vitu hivyo vitatu, akiwa amekaa vizuri, nitaenda kusimama naye kwenye swala la kisaikolojia kwamba wewe unaweza usitufungie leo, lakini ukatoa mchango mkubwa kupitia basic movement zako. Kukimbia huku umewachukua watu wawili, umekimbia nao nje, mwenzako kapita kafunga. Goli si lazima ufunge wewe, japo namuona ni mtu mwenye kiu na ana uwezo mkubwa wa kufunga pia. Sasa kwenye technical nitaweza kuitengeneza timu kwenye pattern ya kumnufaisha kutokana na playstyle yake, si ndivyo bwana? Nilikuwa naona Haaland alivyotengenezwa Manchester City mpaka anakwenda kuwa mfungaji bora kwa kwenye goli 35, ni mwalimu alichukua jukumu. Yule alikuwa ni left footer, kwamba anatumia kushoto tupu. Sasa basic movement nyingi za mipira ambao ulikuwa ukimwekea upande wa kushoto atalazimika kuuseti vizuri ndo apige. Kwa hiyo mwalimu akatengeneza timu iwe inapita upande wa kulia wa Haaland ili watakapomletea mpira yeye anagusa na mguu wa kushoto kwenye touch moja na unakaa kambani. Kwa hiyo jukumu lake likahama likawa ni kufunga kwa kuchezeshwa na wenzake. Sasa hapa ndo tunakuja kwenye ubora wa mwalimu kutengeneza pattern itakayomnufaisha mchezaji huyu. Kwa hiyo Baleke ni vitu vidogo tu ambavyo anapaswa kurekebisha, na sasa hivi kwa jana kuimpress walio wengi, wengi hawakuvutiwa na kile ambacho alideliver ndani ya uwanja. Lakini pia kunapokuwa na wachezaji wapya, pressure kubwa kwamba mimi nilikuwa kwenye cost ya kwanza naweza nikapoteza namba. Sasa hivyo vitu mchezaji anatakiwa kujengwa. Anatakiwa kujengwa ili asiwe na papara. Jana aliundergo papara. Kama ulinoti alikuwa na papara ambazo si za kwake, na kwa mtu ambaye amecheza Simba kawaaminisha, kaja msimu uliopita dirisha dogo katoa mchango mkubwa wa goli 7, kwa inatosha kusema ana kitu, ana ujumbe. Sasa jana akacheza kama mtu mwenye uoga wa wachezaji wapya kwamba watachukua nafasi zake. Ndio hapa nasema yeye ni ujenzi wa kisaikolojia.
Ukimtazama Onana, namna ya uchezaji wake, udambu miguuni anao, na mabeki wetu wa Tanzania wanaweza kumvumilia kweli?
Yes, mabeki wetu wa Tanzania bahati mbaya sana kwa sasa hakuna wale kina kaka Jambazi. Mimi nimewaona watu na wapo niliokuja kucheza nao mwishoni. Ukiacha kama mafubaki wa zamani akina Kasongo Osmani, kaka wangu mmoja anaitwa Suleiman Mkati, si ndivyo? Baadaye wakaja akina Bakari Malima wa Jembe Ulaya, mara nyingi mnafanya fanya interview nao. Sasa Jembe Ulaya wakati wanamaliza football, mimi ndo naanza. Kwa kuna mechi nimewakuta za Premier wao wakicheza upande wa Yanga, mimi nikicheza katika vilabu vingine. Tukabato nao. Ilikuwa shughuli. Yaani unaanza kuorodheshwa leo na mwalimu katika kikosi chake kwamba kesho kikosi chetu kitakuwa hivi na hivi. Unalala unapata fikra za kumuomba mwalimu abadilishe kikosi. Yaani kama huna utayari. Maana yake watu walikuwa na miili mikubwa na wako tafu kweli. Sasa hivi utakutana kina Kibwana wadogo na maarifa. Yes, ndivyo tenda, yes, akina Job, akina Israel Mwenda hawa. Mdogo wangu Chudu, si ndio nani Duchu na wengine. Yaani ndio hivyo hivyo wadogo wadogo, hata kwa maumbo hawezi kukutisha. Alafu sio talkative. Wao wanataka ucheze mpira. Sisi tuliowakuta nao mabeki na kutajia walikuwa like majambazi. Anaweza kukuambia katili, anakuambia kwamba wewe umechagua kifo mpirani, basi mimi nitakuua humu, nakutoa. Sasa kwa Onana atacheza vizuri kwa sababu mabeki wa sasa hivi wa pembeni nao kwanza wadogo wa maumbo ni wachache sana kuwakuta energetic, umbo kubwa na nini. Kwa hiyo namuona atacheza, ila anachotakiwa kuimprove speed. Anatakiwa kuimprove speed, na ninadhani Robertinho analiona hili kwa sababu kuna moment alikwenda slow uwanjani, alafu nikaona Robertinho amekuja kushare moment fulani na bench la ufundi. Ninadhani alikuwa na blame juu ya ile speed, yes, ya Onana, na angekuwa makini jana alikuwa na score 2 goals or 3 goals katika mchezo ule, hasa hafu ya kwanza zile nafasi alizozipata. Kwa hiyo kwa mujibu wa mabeki wa Tanzania hawatamsumbua, lakini kuna vitu na yeye anatakiwa kuimprove pia. Hii akaitumia kama platform ya kupita akaenda kwenye masoko makubwa.
Tukimalizia, Robertinho, kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha kwanza, kikosi jana cha Simba, Robertinho anatakiwa afanye nini, aongeze nini ili Simba ya msimu wa 23-24 iwe bora zaidi?
Cha kwanza awe jasiri kwenye kufanya maamuzi, kupick players according to mahitaji ya kiufundi. Akifanikiwa Robertinho, mimi hupenda kumuita the Little Roberts, anakwenda ataweza kufanya vizuri sana. Akifanikiwa kuwa huru kwenye starting lineup yake. Nyuma mimi na wewe tumewahi kuzungumza, nimewahi kumuona na ufinyu wa kikosi na hofia kitu hichi kurudia kwa matumizi ya wachezaji wachache. Si ndivyo? Awe huru. Awe Huru, si ndivyo? Na pia yule mchezaji wa Ghana, wa Nigeria nafikiri Akwa, si ndivyo? Alizungumza pia kwenye nafasi ya mwalimu kutokuwa huru, akiamini alikuwa anapangiwa kikosi. Akiwa huru kwa hawa wachezaji atafanya maajabu. Akiwa huru as a coach.
Kwa sababu sasa hivi ukitazama ni kama quality players wako wengi.
Wako wengi, ndio maana nasema akiwa huru akastand as a coach, akasimama kwenye mamlaka yake, mimi ni coach. Kama kuna kimemo kina address nimtumie mchezaji mwingine ambao kwangu labda haja ni impress katika wiki au yuko nje ya mbinu unazozitaka kuelekea mchezo fulani, asimame. Si ndivyo? Asimame kwamba bwana mimi hapana. Nimepata labda ni kimemo, japo nowadays vimemo havipo kuelekea kwenye benchi la ufundi. Si ndivyo? Asimame yeye kama kocha.
Msimamo.
Yes, msimamo. Kwamba bwana mimi natumia mchezaji kutokana na mahitaji ya kiufundi, situmii mchezaji kumpeti mchezaji. Kulikuwa kuna malalamiko ya chini chini mengi tu kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao waliingia kwenye kosti ya kwanza. Akiwa huru atasumbua kwenye ligi.
Sawa, tusubiri tuone itakuwaje. Asante sana.
Okay, asante sana.
Sawa bwana mtazamaji, huyo ni kocha Tigana Lukinja akitoa maoni yake namna ambavyo amekitazama kikosi cha Simba jana, maingizo mapya lakini pia wale wa zamani, namna gani ambavyo Robertinho anaweza kwenda kutengeneza kikosi chake na kuwa kikosi bora kwa msimu wa 2023 2024. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Almasi Adam. Tunakupenda sana.